Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameagiza Wizara ya Nishati kuhakikisha ujenzi wa kituo cha kupoozea umeme wa Gridi ya Taifa cha Inyonga kiwe kimekamilika ifikapo Oktoba 2023.
Tuko nyuma ya wakati au tunakwenda na wakati?
Makamu wa Rais ametoa agizo hilo wakati akizungumza na viongozi na wananchi wa Wilaya ya Mlele mkoani Katavi mara baada ya kutembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa njia kuu ya kusafirishia umeme wa msongo wa kilowati 132 kutoka Tabora hadi Katavi katika eneo la Inyonga Wilaya ya Mlele. Makamu wa Rais ameonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huo ambao umechelewa kwa takriban miezi 8 mpaka sasa.
Mimi ninachotaka, umejinyonga mwenyewe. Oktoba 2023. Sitaki Kiswahili, sitaki kisingizio. Mkoa wa Katavi uwe umeunganishwa na gridi ya taifa. Nafikiri tumeelewana, kwa sababu mmeshachelewa miezi 8 kujenga hiki kituo. Mfanye juu chini, mfidie hiyo miezi 8. Nachotaka wananchi hawa wenye upendo namna hii wapate umeme wa uhakika.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais amewataka wakurugenzi kuacha mara moja tabia ya kutoza ushuru kwa mazao yanayosafirishwa chini ya tani moja, kwani serikali imeondoa tozo hizo ili kuwasaidia wakulima wadogo kupata kipato.
Mkurugenzi yuko wapi? Na wenzako na wakurugenzi wenzako, nasikia mnatoza ushuru wa mazao hata chini ya tani 1. Narudia tena kusisitiza, mzingatie maelekezo. Wananchi wanaosafirisha chakula chini ya tani 1 wasilipe ushuru. Kama kuna watu wanarundika mazao huko, watafutieni utaratibu mzuri wa kuwabaini. Lakini mkulima huyu maskini chini ya katani kamoja anapeleka mpunga wake, mchele au mahindi, maharage, anakwenda kuuza. Tafadhalini.
Pia Makamu wa Rais amewataka kuendelea na juhudi za kutunza mazingira ikiwemo kupiga vita uchomaji miti na uchafuzi wa mazingira pamoja na kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ili taifa liwe na rasilimali bora itakayoharakisha maendeleo. Naye mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema jumla ya tani zaidi ya 900,000 za mazao ya chakula zimevunwa mwaka huu na kufanya ziada ya chakula kuwa tani zaidi ya 500,000 katika mkoa huo.
Mazao ya chakula wamelima vya kutosha, pamoja na kwamba hali ya hewa ilitabiriwa kwamba tutakuwa na mvua chini ya wastani, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuvuna tani za mazao ya chakula tani 919,095, na mahitaji yetu kwa mwaka ni tani 349,622.
Mbunge wa jimbo hilo ni Isaac Kamwele akaiomba serikali kukamilisha ujenzi wa majosho 6.
Kauli yangu ni ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo majosho 6 yakijengwa, basi tutakuwa tunaenda vizuri kwa kuwa na mifugo ambayo iko bora. Changamoto ya tatu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaomba serikali isukume ujenzi wa shule 2. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametupatia madarasa 8 katika kata ya Nsenkwa. Kata ya Nsenkwa ilikuwa na changamoto. Mwezi Januari iliandikisha wanafunzi 700, lakini wanafunzi 250 tu ndio ambao walipata madarasa, wengine wakabaki.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yupo ziarani mkoani Katavi ambapo anakagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.